Yesu.
Thank you for the opportunity that you have made us to be in your presence.
Asante kwa nafasi hii ambayo umetufanya tuwe katika uwepo wako.
Thank you for this joyful, wonderful day.
Asante kwa ajili ya siku hii nzuri ya kufurahi na kushangilia.
Thank you for the grace, the opportunity that you have given us to rejoice, to celebrate, to praise your mighty name.
Asante kwa nafasi hii adhimu ambayo umetupa ya kulishangilia jina lako kuu.
I thank you, Lord, for your people here.
Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya watu wako hapa.
Thank you also for this wonderful word.
Asante kwa ajili ya neno lako la ajabu.
This is the inspired word of yours, Lord.
Hili ni neno lako linalotuhuisha.
Help us to understand the mysteries of the kingdom of God through this word, Lord.
Tusaidie tuelewe siri ya ufalme kupitia maneno yako.
Pour unto us the new wine, the new understanding of your word.
Mimina divai mpya, fahamu mpya kwa neno lako.
Help me as I sharing your word with your people.
Nisaidie ninapolishiriki neno lako na watu wako.
Put your mighty hand upon me.
Weka mkono wako mkuu juu yangu.
In Jesus' name I pray.
Katika jina la Yesu nimeomba.
Amen.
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 I like, Pastor Manasseh mentioned a while ago,
Nimependa kile amekitamka Mchungaji Manase muda uliopita
the only religion that celebrates
kwamba dini pekee inayosherehekea
resurrection is only Christianity.
kufufuka ni dini tu ya Kikristo.
Amen.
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 All the founders of other religions,
Waanzilishi wote wa madini zingine
they have their own tomb.
wana makaburi ya mitume wao.
Their body is still there.
Miili yao bado iko makaburini.
Even the followers of that religion, they beautify their tomb.
Hata pamoja na kuyapendezesha makaburi yao.
And people visit every year
Watu wanaenda kutembelea makaburi kila mwaka
to receive the blessing.
kupokea baraka.
They go and visit their tomb.
Wanaenda kutembelea makaburi.
They go and visit their graveyard.
Wanatembelea makaburi.
Millions and millions of people traveling to that place.
Mamilioni ya watu wanasafiri, wanaenda kwenye hiyo sehemu.
Their bones is still there.
Mifupa ya mitume wao bado iko pale.
But when you go to Jerusalem
Lakini ukienda Yerusalemu,
and to visit the womb of Jesus Christ,
ukaenda ukatembelea kaburi la Yesu,
you can find nothing.
utakuta kaburi lipo tupu.
It is empty tomb.
Kaburi liko wazi na tupu.
You don't have anything to visit in that tomb.
Wala hatuna cha kwenda kukiangalia kwenye hilo kaburi.
Tell your neighbor, it is empty.
Mwambie jirani yako kaburi liko wazi.
No need of beautifying his tomb.
Wala hakuna aliyeliremba-remba.
No need of beautifying his graveyard.
Wala hakuna haja ya kulipamba lile kaburi la Yesu.
He is not there.
Hayupo kaburini.
He is risen.
Amefufuka.
He is alive.
Yuko hai.
Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
So many things coming to my mind right now.
Kuna vitu vingi vinanijia kwenye ufahamu wangu sasa hivi.
When Jesus rose on that day,
Yesu alipofufuka ile siku,
there was a confusion
kulikuwa na kuchanganyikiwa
in two camps.
kwenye kempu mbili,
In the camps of the disciples
kwenye kambi ya wanafunzi
and in the camps of his enemies.
na kwenye kambi ya maadui zake.
Both camps
Kambi zote mbili
found out that the tomb was empty.
ziligundua kwamba kaburi liko wazi.
Both camps realized that
Kambi zote mbili wakagundua
the body of Jesus Christ was not there.
kwamba mwili wa Yesu pia haupo kaburini.
Both camps
Kambi zote mbili
saw and testified that the body of Jesus Christ was not in the tomb.
waliona na wakashuhudia mwili wa Yesu haupo kaburini.
The funny thing is, both camps accusing each other.
Kitu cha kushangaza zaidi, sasa wakaanza kushutumiana,
This camp, the camp of his disciples.
kambi ya maadui na kambi ya wanafunzi.
Remember, Mary in the morning, she went to the tomb.
Sasa kumbuka asubuhi Mariamu alienda kaburini.
She asked, the gardener,
Akamuuliza yule mtunza,
are you the one who taking his body?
wewe ndio umechukua mwili wa Bwana wangu,
Maybe somebody came and stole his body.
au kuna mtu amekuja ameuiba mwili?
I'm looking for his body.
Ninautafuta mwili wa Yesu,
I want to anoint the oil his body again.
nataka niupake mafuta tena.
Surely somebody or his enemies came and took his body away.
Hivi kuna mtu alikuja akachukua mwili wa Yesu?
She accused his enemies taking his body out of the tomb.
Akawashutumu maadui zake kwamba wameuiba mwili wa Yesu.
This camp,
Hii kambi ingine,
the camps of Pharisees, Sadducees, teachers of the law, the leaders of the so community,
makambi ya Mafarisayo na Masadukayo, wale walimu wa sheria, wale viongozi wa ile jamii, wakakutana pamoja, wakaanza kujadili.
also gathered together, discussing the issue of the fact that the tomb is empty.
Wakaanza kujadili ni kwa nini kaburi liko wazi,
They have got the real information.
ili wapate taarifa kamili.
They have got the real information even before his disciples got the information. These people, they were the one who have got the information
Sasa kabla ya hapo hata wanafunzi walijua kwamba Masadukayo ndio wanazo taarifa kutoka kwa wale walinzi.
from the security guards. Those guards who kept the tomb of Jesus Christ.
Wale walinzi waliokuwa wanalinda kaburi.
They came and reported to these people
Wakaja wakawaambia wale Mafarisayo na Masadukayo kilichotokea usiku.
what happened last night. In the matter of fact, when Jesus rose from the dead,
Hata hivyo, Yesu alipofufuka kutoka kwa wafu,
there was nothing had happened physically.
hakuna kitu chochote kilichotokea ambacho kiliweza kuonekana kwa macho.
Most of Christians assume that when Jesus rose up from the dead, earthquake, shaking, powerful movement,
Wakristo wengi tunaamini kwamba Yesu alipofufuka kulikuwa na tetemeko, kukawa na mtu anasukuma lile jiwe.
lifting up that big rock, big stone. Let me tell you, my brother, nothing had happened when he rose up from the dead.
Ngoja niwaambie ndugu zangu, hakuna kitu chochote kilitokea Yesu alipofufuka katika wafu.
Even that big stone was removed.
Hata pamoja na kwamba lile jiwe lilisogezwa,
Jesus did not remove that big stone when he rose up from the dead.
Yesu hakuliondoa lile jiwe.
It was not Jesus who removed that big stone.
Ni nani aliliondoa lile jiwe?
Let me read you from Matthew chapter 28.
Ngoja tusome Mathayo sura ya 28 na tuone.
Says, wow, hallelujah, hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
And behold, verse 2, there was a great earthquake.
Mstari wa pili, natazama palikuwa na tetemeko kubwa la nchi.
A great earthquake.
Tetemeko kubwa la nchi.
Why? Why a great earthquake?
Kwa nini? Kwa nini tetemeko kubwa?
For an angel of the Lord descended from heaven and came and rolled back the stone from the door and sat on it.
Kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia.
Who removed the big stone?
Nani aliondoa jiwe?
Who removed the big stone?
Nani aliondoa jiwe?
The angel of the Lord.
Malaika wa Bwana.
What happened when the angels of the Lord appeared?
Nini kilitokea malaika wa Bwana alipotokea?
Power, earthquake, shaking.
Nguvu, tetemeko, kutitikiswa.
It continues just like that. The guards,
Inaendelea pale.
and the guards shook for fear of him and became like dead men.
Anasema wale walinzi wakatetemeka sana, wakawa kama wafu.
All the guard shook and fell down.
Wale walinzi wote wakatetemeka, wakaanguka chini.
Not because of the power of Jesus.
Sio kwa sababu ya nguvu ya Yesu,
It was because of the angel of the Lord appeared
ni kwa sababu tu walimuona malaika ameshuka, akaondoa lile jiwe, akakaa juu ya ile jiwe akiwasubiri wanafunzi waje.
and removed the stone, sat down, waiting for his disciples coming. The reason why the angel of the Lord removed that stone,
Sababu iliyomfanya malaika aondoe jiwe
not because of Jesus to get out of the womb, to come out of the womb,
si ili Yesu apite pale atoke kaburini,
but his disciples to get in, to come in and to confirm and to prove and to check Jesus was not there.
ni ili wanafunzi wakija wapate Kuingia ndani wahakikishe kwamba Yesu hayupo kaburini.
Somebody say hallelujah.
Sema haleluya.
Jesus did not need to remove stones to get out of the tomb.
Yesu hakuhitaji kusogezewa jiwe ili atoke kaburini.
He has got a resurrection body.
Yeye mwenyewe alikuwa na mwili wa kufufuka,
Not just a physical body.
sio mwili huu wa kawaida.
It says resurrection body.
Alikuwa na mwili wa kufufuka.
Nothing can hold him.
Hakuna kitu kingeweza kumshikilia, hakuna kitu kingeweza kumzuia, hakuna kitu kingeweza kumzuia, hakuna kingeweza kumzuia.
Nothing can stop him. Nothing can block him. Nothing can stop him. If you like to go, he can go.
Angetaka kwenda angeenda tu,
If he wants us to come, he can come.
akitaka kuja na angekuja,
If he wants us to pass, easily he can pass.
akitaka kupita angepita hata juu yako.
Any kind of government system,
Hakuzuiliwa na kitu chochote.
any kind of religious system,
System zozote za kidini,
any kind of the knowledge of human being
elimu yoyote ya kibinadamu
cannot stop you, Jesus, to go through.
haiwezi kumzuia wewe Yesu kupita.
This is our risen Jesus.
Hii ndiyo sababu Yesu alifufuka namna hiyo.
Hallelujah. The guards,
Wale walinzi,
the sealed stones, the sealed stones,
lile jiwe lililozuia mlango wa kaburi,
the guards waiting for Jesus' body,
walinzi walikuwa wanazuia waone Yesu akipita, wakiwa wanafikiri
assuming that when he rose up again, they will arrest him again.
kwamba akijaribu kufufuka akapita hapa wangemkamata tena, wangemkamata tena,
Caught him again, and bind him again,
wamfunge minyororo tena, wangemsulubishe tena.
kill him again. Their mission was, if he rose him up again, he took him and brought him back to this.
Walikuwa wamejipanga kwamba jamaa akijidai anafufuka wangemkamata wamlete tena mbele ya Pilato.
That was their intention.
Ilikuwa ndio kusudi lao.
Waiting for the dead body.
Walikuwa wanasubiri mwili ufufuke, wakaziba na jiwe kubwa, wanangoja.
Sealed the tomb. Waiting. As they were waiting, no earthquake,
Na walikuwa wanasubiri. Hakukuwa na tetemeko kihalisi, wala hakukuwa na kutetemeko, wala hakukuwa na movement yoyote.
no shaking of the earth, no movement. Just rose up.
Yaani Yesu alifufuka kimya kimya,
He went out through the sealed stone.
akapita pale pale kwenye jiwe limefungwa.
He left. The seal, they were waiting for his tomb.
Akapita akaenda. Sasa wale walinzi wanalinda kaburi,
No one is there.
kumbe kule ndani hakuna mtu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I'm giving you a background
Ninakupa historia,
to share with you that part of scripture.
ninakushirikisha hiyo sehemu ya andiko.
How did he come out from the tomb?
Sasa alitokaje kwani Yesu kwenye kaburi?
In the same way, when the disciples sat down in that house,
Namna ile ile, wakati wale wanafunzi walikuwa wamekusanyana, wamefunga milango, wamefunga milango, wameogopa Wayahudi, wamejificha pale.
locked the door, shut the door, fear of the Jewish people, hiding themselves, they're afraid of no one can come in their house.
Walikuwa wanaogopa mtu yeyote asije akaingia ndani, wakajifungia ndani, wakafunga milango.
Locked the door, locked the door, be able to block Jesus Christ coming.
Mlango uliofungwa ausingeweza kumzuia Yesu kuingia ndani.
Hallelujah! He just appeared.
Haleluya! Akawatokea namna ile ile ndio alivyotoka kaburini, the tomb.
The same way he came out of the womb. The seal is still there.
Lakini ule mlango ulikuwa umefungwa,
The stone was still there.
lile jiwe lilikuwa bado liko pale mlangoni.
The security guard was still there.
Yaani walinzi walikuwa wamejipanga, wamesimama,
The risen Jesus is still there.
the tomb. Lakini ule mlango ulikuwa umefungwa,
The stone was still there.
lile jiwe lilikuwa bado liko pale mlangoni.
The security guard was still there.
Yaani walinzi walikuwa wamejipanga, wamesimama.
The risen Jesus is doing the same today
Sababu ambayo Yesu anafanya hivyo hivyo mpaka leo kwenye maisha yako, kwenye jamii yako, kwenye ndoa yako, kwenye mji wako, kwenye taifa lako,
in your life, in your community, in your marriages, in your city, in your nation. He does not want to shake the earthquake.
wala hasababishi tetemeko lolote, wala
He does not necessarily to shake the earthquake, to bring the earthquake to transform your life.
hahitaji kuleta tetemeko ili abadilishe maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Any system cannot hold him, cannot bind him, cannot be able to block him.
System yoyote haiwezi kumzuia, haiwezi kumzuia wala kumwekea pingamizi.
Hallelujah.
Haleluya, Haleluya.
Hallelujah. So the angel of the Lord sent later
Sasa malaika wa Bwana akatumwa baadaye asubuhi, baada ya Yesu kuwa ameshafufuka na ameondoka,
in the morning after Jesus Christ rose up from the dead. Because Jesus wanted to help his disciples.
kwa sababu Yesu alitaka awasaidie wanafunzi wake.
He knew that especially those ladies that were coming to the tomb.
Alijua kabisa kwamba wale wanawake lazima wangekuja kaburini.
He wanted to help them.
Alitaka awasaidie, akamtuma malaika.
So he sent the angel. The angel came.
Malaika akaja,
The glory of the angel appeared.
utukufu wa malaika ukajitokeza, tetemeko, kutikiswa.
Earthquake, shaking, total. All these security guards fell down.
Wale walinzi walipoona hivyo wakaanguka chini, wakawa kama wamekufa.
They became like a dead. This mighty angel of the Lord
Huyu malaika mkubwa wa Mungu akavunja lile jiwe, akaondoa lile jiwe, akalikalia,
break the seal, removed the stone, and sat on it, waiting for the ladies, waiting for his disciples to help them, to help them, give them a breakthrough, get into the womb.
akawa anawasubiri wale wanawake, akawasubiri wanafunzi ili awasaidie, ili awasaidie kuwapa mpenyo ili waweze kuingia kaburini.
Otherwise, no way they could testify his resurrection.
Ingekuwa hakuna mtu angeweza kushuhudia kufufuka kwa Yesu.
So they just came.
Kwa hiyo walikuja
They just came. And they assumed that this angel of the Lord is one of the gardeners.
wakafikiri kwamba huyu malaika ni mmoja wa wale walinzi.
And immediately talked to them.
Mara moja malaika akawauliza, ninajua mko hapa kwa sababu gani?
I know why you are here. I know why you are here, why you are looking for.
Ninajua mnamtafuta nani?
I know you are looking for the body of Jesus Christ.
Ninajua mnamtafuta mwili wa Yesu.
He is not here.
Hayupo hapa.
Come and see.
Njoeni mkajionee, mkajionee.
Come on.
Ingieni ndani.
Get in.
Ingieni.
Come on in.
Ingieni ndani ya kaburi.
Come and see.
Nendeni muone.
Behold, the place where his dead body lies.
Tazama mahali alipoulaza ule mwili, hayupo hapo.
He is not here. Confirm.
Kama hakikisheni, hakikisheni hayupo hapo.
Proof. He is not here. He's alive.
Amefufuka, amefufuka, amefufuka.
Alive. Alive. As he said, as he prophesied, as he told you, he is not here.
Kama alivyosema, kama alivyotabiri, alivyowaambia, hayupo hapa.
Go tell your friends.
Nendeni mkawaambie warafiki zenu, nendeni mkawaambie, nendeni mkawaambie ndugu zangu, nendeni kwa ndugu zenu, tangazeni mwili wake haupo kaburini, yuko hai, amefufuka, amefufuka, amefufuka.
Go tell your friends. Go to your brother. Go to your sister. Proclaim. His body is not here. He's alive. He is alive. He's risen. He's risen. Hallelujah.
Hallelujah.
He is still with that body right now. If he wants to come to your life,
Kama unataka aje kwenye mwili wako, kama una hofu alafu umefunga mlango
if you are in fear, you locked your life, inner heart.
maisha yako ndani ya moyo wako.
Sometimes we people, we lock.
Mara nyingine sisi watu tunafunga mlango, hatutaki kujionyesha kwa watu kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya maumivu, kwa sababu ya yale yanayoendelea kwenye maisha yetu, kwa sababu ya kukataliwa, kwa sababu ya kukataliwa,
We don't want to expose ourselves to other people because of fear, because of desperation, because of sorrow, because of what's going on in your life, because of rejection, because of neglection, because of what you did, because of the shameful things that you did.
kwa sababu ya kile umefanya, kwa sababu ya vitu vya aibu ambavyo umefanya.
Hide yourself, you lock deep.
Sasa unajificha, unafunga, unasema sitaki watu wajue, sitaki mtu yote ajue, lazima niendelee kukaa na hali yangu na kukaa na kuogopa.
I don't want to expose myself to anyone. I have to live with my situation in fear, in fear. If your risen Jesus, if he wants to come to your life, he's not asking you for the key.
Yesu aliyefufuka, ukitaka aje kwenye maisha yako,
He just appeared.
anakuuliza umpe funguo. Hakuulizi funguo, anatokea tu, anatokea tu.
Came in. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. He revealed himself to you.
Anajidhihirisha kwako.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. He just appeared. He just appeared.
Anatokea tu, anatokea tu, anatokea tu, anatokea, anatokea.
He just appeared. He just appeared. He just appeared. They got shocked.
Wakastuka.
The same day, that evening, being that day of the week, when the doors were shut, when the door were locked, where the disciples were assembled for fear of Jews.
Siku ile, jioni ile ile, ilikuwa siku ya kwanza ya juma, milango yalipokuwa yamefungwa, wanafunzi walipokuwa wamejifungia wakiogopa Wayahudi.
You have lots of fears today.
Kuna watu wanaogopa sana wengi leo,
Fear of failure,
wakiogopa
fear of unsuccessful marriage or family,
hofu ya kuwa na ndoa ambayo haina matunda mazuri, hofu ya kutokufanya vizuri kwenye huduma.
fear of failure of ministry. But he's coming.
Anakuja, Yuko hai bado.
He's still alive. Amen.
Amen.
Jesus can go.
Yesu anaweza kwenda.
Jesus can come where no one else can go.
Yesu anaweza kuja mahali ambapo hakuna mtu mwingine anaweza kufika.
Jesus can reach you where no one can reach you.
Anaweza kukufikia wewe mahali ambapo hakuna mwingine anaweza kukufikia na kukutokea.
Jesus can appear. Hallelujah.
Haleluya.
He can go where any doctor can go.
Anaweza kufika mahali ambapo hata madaktari wameshindwa.
Amen.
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 And the last thing he said,
Kitu cha mwisho akasema,
peace be with you.
amani iwe kwenu.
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 On the evening of that day,
Katika ile siku ya jioni,
we were afraid of the Jewish people.
wakati wanaogopa Wayahudi,
The doors being locked.
malango yakiwa yamefungwa,
When the disciples were for fear of the Jewish,
wakati wale wanafunzi wanaogopa Wayahudi, Yesu akawatokea.
Jesus came and stood among
Wakati wale wanafunzi wanaogopa Wayahudi, Yesu akawatokea, akasimama katikati yao, akawaambia, amani iwe kwenu.
Jesus came and stood among them and said to them, peace be with you. When he had said this, he showed them
Aliposema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake.
his hands and his side. Then the disciples were glad.
Wanafunzi wakaanza kufurahi furahi.
You know, why did he show his hands and his sides?
Kwa nini aliwaonyesha mikono na mbavu yake?
His pierced hands. Pierced hands.
Katika mikono yake ambayo ilikuwa imegongelewa misumari,
Pierced side. Show them.
aliwaonyesha ile mikono iliyotobolewa.
Peace be with you.
Amani iwe kwenu.
Hallelujah.
Amen.
Amani be with you.
Amani iwe kwenu.
This is a sign
Hii ni ishara
you have peace with God.
kwamba mnayo amani na Mungu.
This is a sign.
Hii ndiyo ishara.
Most of us, we assume that the sign of peace is white dove.
Wengi wetu tunaamini kwamba ishara ya amani ni njiwa mweupe.
White dove for Christians is not the sign of peace.
Hiyo sio ishara ya amani kwa Wakristo.
The sign of peace for us,
Ishara ya amani kwetu,
the pierced hands of Jesus Christ.
mikono ya Yesu iliyotobolewa.
He died for us.
Alikufa kwa ajili yetu.
He paid the penalty.
Alilipa ile gharama.
He paid the price.
Alilipa gharama.
He said it is finished.
Akasema imekwisha.
He reconciled us with God.
Akatupatanisha na Mungu.
He is our peace.
Yeye ndiye amani yetu.
He is our peace.
Yeye ni amani yetu.
He paid all the price because of his crucifixion, because of his what he did on the cross.
Akalipa gharama yote kwa sababu ya kusulubiwa, kwa kile kilichofanyika msalabani.
We have got peace
Tunayo amani na Mungu, amani na mtu mmoja na mwingine, amani pia ndani yetu.
with God, peace one another, peace even for ourselves. He made peace.
Alifanya amani,
He killed hostility. He bring all of us together.
aliua utengano akatuleta pamoja.
Now we are in peace with God.
Na sasa tuna amani na Mungu.
When God sees us, he does not see us as his enemy.
Mungu anapotuona hatuoni tena kama maadui zake.
He sees us as precious children of his.
Anatuona watu watoto wake wa thamani.
Peace be with you.
Amani iwe kwenu.
Peace be with you.
Amani iwe kwenu.
Don't be afraid.
Msiogope.
I'm risen. I rose up again from the dead.
Nimefufuka kutoka kwa wafu.
Peace be with you.
Amani iwe kwenu.
He appeared. He stood in their midst.
Aliwatokea, akasimama katikati yao, akaingia
He just came in when their doors were locked.
wakati milango ilikuwa imefungwa, akawatokea.
Just appeared. Peace be with you.
Amani iwe kwenu.
Hallelujah.
Haleluya.
This is our Jesus.
Huyu ni Yesu wetu.
Many Christians were expecting miracles, shaking or earthquake.
Wakati wa Kristo wanatarajia miujiza, kutikiswa kwa tetemeko,
Our Jesus did not do when he rose up from the dead.
Yesu alipofufuka wala havikutokea hivyo.
He is still working in the lives of many people.
Bado anafanya kazi kwenye maisha ya watu wengi, bado anaenda.
He is still going. Now it has been 2,000 years.
Sasa imepita miaka zaidi ya 2000.
He is still working.
Yesu bado anafanya, bado anatenda kazi.
He is still going. Remember, he was going to Saul when he was going to the road of Damascus. He went there.
Kumbuka alipomtokea Sauli alipokuwa anaenda Dameski, ni Yesu bado anatenda.
That is Jesus. He is still working. Even working in the place where we did not imagine he is there.
Anaweza kwenda mahali ambapo hatuwezi tukafikiri anaweza kufika.
If he wants to go, even he can go to the mosques.
Hata akitaka tuende anaweza akaenda mpaka msikitini.
Their tradition will not stop him.
Hakuna tamaduni inaweza kumzuia.
Their religion will not stop him.
Hakuna dini inaweza kumzuia.
If you like to go to the bar, he can go to the bar
Kama unataka kwenda baa, anaweza kwenda baa kuwatafuta waliopotea, wenye dhambi, kutafuta wenye dhambi, kutangaza amani, kuganga waliovunjika moyo.
to look for the sinners. To look for the sinners. To proclaim peace. To touch their hearts. He is looking for his disciples
Anawatafuta wanafunzi
who are caught by their fear.
ambao wameshikwa na hofu.
If you are in fear right now, fear of your future, fear of your business to collapse, fear of thinking of your children, you have fear of your children, maybe they drift from the Lord,
Kama una hofu, hofu kuhusu maisha yako ya baadaye, hofu kuhusu biashara yako itaendaje, hofu juu ya watoto wako, una hofu labda watoto wako hawataki kufuata njia za Bwana,
fear of the economy of your country,
hofu ya uchumi wa nchi yako, hofu ya mambo ya kisiasa katika nchi yako, au hofu hata ya mazingira ya kanisa.
fear of the political situation of our nation, even fear of the church situations. Those of you who are in fear,
Wale wote ambao mna hofu, leo ni siku yako kwamba Yesu aliyefufuka lazima anaweza kukufikia.
today is your day. The risen Jesus, he can reach you. He can reveal himself to you.
Anajidhihirisha kwako leo, atakutokea leo.
He appeared to you. Fear not, I'm risen.
Usiogope, nimefufuka.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Fear not.
Usiogope.
Hallelujah. I defeated sin.
Haleluya.
I
Nimeshinda dhambi, nimeshinda mauti, nimeshinda mauti na kaburi.
defeated death. Even he said, I killed death.
Akasema nimeua mauti,
No one can stop you.
hakuna mtu anaweza kukuzuia.
I will be with you.
Nitakuwa pamoja na wewe.
If you locked in with something,
Kama umefunga na kitu chochote, kama umefungwa na hali yako mwenyewe,
if you locked in with your own situation, if you hide yourself and you don't want to come anyone to your situation,
kama utaki, umejifungia, utaki watu wengine wajue shida yako, Yesu atakuja mwenyewe, atakutokea.
he will come. He appeared. He showed his pierced hands.
Akawaonyesha mikono iliyotobolewa, anaonyesha upendo wake,
He showed you his love. He showed you how did he pay the price for you.
anakuonyesha namna alipokulipia gharama, na akatangaza na kushangaza kwamba kwenye maisha yako, kwenye hali yako, amani iwe nanyi.
And he proclaimed and declared in your life, in your situation, peace be with you. Hallelujah.
Haleluya.
Peace be with you.
Amani iwe nanyi.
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 Let's clap to Jesus.
Tumpigie Yesu makofi.
Let's praise him.
Tumsifu yeye.
Hallelujah.
Ningekuwa wewe ningesimama.
Hallelujah. This is our Jesus.
Haleluya. Huyu ni Yesu wetu.
This is our Jesus.
Huyu ni Yesu wetu.
This is our Lord.
Yesu wetu.
This is the secret of the celebration of the day of resurrection.
Hii ndio siri ya kushangilia Yesu aliyefufuka.
It is not just one of the days.
Sio siku ni siku ya utukufu, ni siku ya ajabu, ni siku ya ushindi.
It is a glorious day. It is a powerful day. It is a victory day. How Jesus is still alive.
Namna ambavyo Yesu bado yuko hai, bado anatenda katikati yetu, bado anatenda na wanafunzi wake, bado anafanya na wanafunzi na watoto wake.
He is still working among us. He is still working his disciples. He is still working his children. He's coming to you.
Anakuja kwako, anakutokea wewe.
He's appearing to you. He showed his pierced hands and he proclaimed peace.
Ameonyesha mikono yake iliyotobolewa na anatangaza amani.
Peace be with you.
Amani iwe na wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
God bless you.
Mungu akubariki.